Mujibu wa CPA Issa Masoud anadai kwamba hakuna mchezaji atakayecheza kama usajili wake haujapitia kwenye bodi. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club CPA Issa Masoud anadai kwamba hakuna mchezaji atakayecheza kama usajili wake haujapitia katika bodi, huku akisisitiza kuwa hawataki klabu iingizwe katika madeni baada ya mikataba kuvunjwa. CPA Issa Masoud amesema hayo wakati alipokutana na wajumbe wa bodi ya Simba walipokutana na viongozi wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam jioni walipokutana Juni 8, ambapo anasema klabu imekuwa ikiingizwa katika madeni ambayo hayaeleweki. CPA Masoud ameongeza kuwa sajili nyingi hazipitii katika bodi, lakini mikataba inapovunjwa madeni wanarudishiwa kwa klabu ya Simba. Aliweza kuzungumza kuelekea kwenye sakata na vuguvugu ambalo linaendelea baina ya klabu ya Simba pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambao walilazimishwa kwamba wanatakiwa kujiuzuru, lakini baadaye wote wakagoma kwa pamoja kwamba hawataki kujiuzuru. Ndipo ambapo wameweza kuanza kuyatoa yale ya ndani ambayo yanaendelea baina yao pamoja na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji Mohamed, ambapo anadai kwamba kama kuna mchezaji ambaye atasajiliwa nje ya utaratibu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba basi hawezi kucheza kwa kuwa klabu hiyo wajumbe hao ndio ambao wanathibitisha huyo mchezaji ili aweze kucheza. Hata kocha, hakuna kocha ambaye hawezi kupita kwenye bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, ambao amedai kama kuna mchezaji atakayepatikana basi labda akacheze timu nyingine, lakini kwa kucheza timu ya Simba hawezi kucheza kama hajapitia kwenye bodi ya ligi, kwenye bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Aliweza kufunguka hayo kuelekea kwenye usajili wa dirisha kubwa ambalo linaelekea kwa sasa, na kukiwa kuna vuguvugu kwamba shida ipo kwa viongozi ambao wapo mpaka sasa hawaeleweki ni kipi ambacho wanakitaka na kipi ambacho hawakitaki. Lakini aliweza kueleza Issa Masoud, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi.